Master Nangai, watu wana niona Haji Manara amechapisha jezi na Ally Kamwe wanamsema sana Chasambi. Tatizo ni nini?
Ndio shabiki.
Wewe unaona sawa?
Ndio shabiki. Tunawatania, wanatutania, ndio shabiki. Ukija mwenye 18 wake ndio ushabiki. Wala hamna haja ya kuchukia. Ndio shabiki.
Kwa kile ambacho
Sisi wenyewe tumewatania sana. Kwa hiyo tunasema karma is real. What goes around comes around. So iza time ya bango, iza ntango ya bango. Sasa acha wafanye vitu yote.
Kwa kile ambacho amekifanya Ladack Chasambi, wewe unashauri nini?
Ni kawaida. Apambane, hamuna mchezaji wa chipukizi anayecheza pembeni mwenye kiwango kumfikia Chasambi. Kwa tusimhukumu na ile kosa, ni kosa wa kawaida sana. Tunao wachezaji nyingi sana duniani wanajifunga pengine kuliko hata ile ambayo alijifunga nani wa Chasambi. Maguire yuko pale Man U, ni mchezaji ambaye kila siku anaongelewa kama mchezaji mwenye makosa nyingi, lakini hata wakati ya mabeki ambao wana value iko juu, mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza katika timu kubwa. So ni vitu vya kawaida. Ilitokea tukaumia na nini, lakini maisha inabidi isonge mbele, tusiruhusu kuingia katika mtego ya kumshambulia sana, mwisho wa siku tukapoteza ile kiwango ambayo uko nayo. Sasa juu makasi juu vraiment juu kitoko.
Mchezaji gani huko Yanga unatamani acheze Simba?
Ali Biauti, ye moko kaka. Ye moko kaka.
Hakuna mwingine.
Ah, te.
Azizi Ki.
Mchezaji ambaye performance inaenda hivi kama hali ya hewa. Inabidi jioni ukikala hivi baada ya taarifa habari uangalie kesho Dar es Salaam panajua ama mvua. Mchezaji ndio useme kwani utamani acheze mchezaji ambaye kiwango yake yeye.
Kwa hiyo Azizi Ki hana hadhi ya kucheza Simba.
Simba hawezi kuwa na mchezaji ambaye leo anacheza vizuri, kesho anatelemuka. Kesho kawaida. Kesho kutwa anacheza vizuri, anapotea, anapotea, anapotea. Te Simba tunataka mchezaji ambaye yuko pale muda wote, yuko mwenye kiwango ya juu. Ikitokea hata kiwango imeteremka, basi ni kutoka labda 90 akue mpaka labda hata 80, 70 na kitu. Sasa unatoka 90 mpaka 42. Azizi hapa. Te. Te. Sasa hivi aanzishe kipindi ya mapenzi. Afundishe namna gani ya kumshawishi Hamisa Mobetto akubali kufunga ndoa na wewe. Basi hiyo kitu muhimu. Amelamba mfupa ngumu pale.